Shule ya msingi ya English Medium Holy Childhood, mahafali ya 11 ya darasa la 7 mwaka 2023. Risala ya mwalimu mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa mapadri na watawa wote, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Matala, Mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya shule, walimu na wafanyakazi wote wa shule, wazazi na wa wahitimu na wazazi wote, wanafunzi wanaohitimu na wanafunzi wote. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Utangulizi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyote katika mahafali ya 11 ya darasa la 7 mwaka huu 2023. Tunaye furaha kubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka anazotujalia kila siku na hasa afya ya roho na mwili hadi kuiona tena siku kama hii ya kihistoria katika shule yetu. Karibuni katika mahafali ya 11 ya darasa la 7 ya mwaka 2023. Aidha, tunawashukuru wanafunzi wa Agwa kwani ndio wanaotupatia fursa ya kukaa hapa na kuwapongeza kwa jitihada zao za masomo ya msingi kwa miaka 7 hapa shuleni. Tunawashukuru wazazi na walezi kwa kutupatia nafasi ya kushiriki katika malezi kwa wahitimu wetu wa siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua kwamba umeacha shughuli zako nyingi za kitume na kuja leo kusherekea pamoja nasi. Pongezi nyingi na shukrani kwa upendo uliotuonyesha siku ya leo. Historia ya shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii ilianzishwa na shirika la kimisionari la Evangelizing Sisters of Mary mwaka 2000 kama shule ya chekechea na baadaye mwaka 2007 kama shule ya msingi na kupewa namba ya usajili KL 02/3/008. Aidha, tunamshukuru Mungu kwa kutujalia baraka na neema zake kwa kuanzisha shule hapa Kilacha. Pia tunashukuru wale wote waliotuunga mkono kwa kuanzisha shule hapa Kilacha ili kusaidia jamii inayotuzunguka kupata elimu bora na maadili kwa maisha yao ya baadaye na taifa la kesho. Uwezeshaji wa ujenzi wa madarasa na majengo yaliyopo umefanikiwa kutokana na jitihada za watu mbalimbali wakiwemo masista wa shirika la kimisionari la Evangelizing Sisters of Mary, bila kumsahau Sister Lydia Asenga na Sister Aquila Masianga kwa jitihada zao za kuhakikisha ujenzi wa madarasa na miundombinu umefanikiwa. Aidha, uongozi wa shule unawashukuru walimu na walezi wote ambao wameshiriki kwa hali na mali katika malezi ya watoto hapa ambao leo hii tunawaaga rasmi wakiwa wameiva kiakili, kimaadili, kiroho, kiafya na hata kifikra, tayari kuendelea na masomo ya sekondari na hapo baadaye kuwa raia wema na wazalendo wa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi wanaohitimu darasa la 7 leo walijiunga na shule hii mwaka 2017 toka sehemu mbalimbali mkoani Kilimanjaro na mikoa mingine hapa Tanzania. Wapo wavulana 34 na wasichana 37, jumla yao 71, na hao ndio wahitimu wa leo ambao baada ya muda mchache tunakuomba watunuku vyeti na zawadi mbalimbali. Mafanikio kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mwaka 2013 hadi 2022 ni jumla ya wanafunzi 649 wa darasa la 7 waliohitimu katika shule hii, na ufaulu ulikuwa mzuri kwa wastani wa madaraja A na B, na wote walichaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa masomo ya sekondari katika shule mbalimbali hapa nchini Tanzania. Mitihani ya moku ya kata, wilaya, mkoa na kutoka mikoa mingine imetupa matumaini makubwa mwaka huu, na hivyo kutokana na matokeo hayo tunaamini watafanya vizuri mtihani wa taifa walioufanya siku hii ya karibuni. Mafanikio mengine ni pamoja na taaluma bora inayotolewa na walimu wetu mahiri, wabobezi na wenye taaluma ya vitendo zaidi kuliko nadharia. Ni wataalamu katika maadili na malezi kwa watoto na kutoa fursa kwa watoto wenye vipaji mbalimbali. Pia ni washiriki wazuri katika michezo mbalimbali hapa shuleni na shule za jirani. Vijana wetu wameimarika kiroho, kimazingira, kitaaluma, kimaisha, hasa ukakamavu na ujasiri wa kutenda bila woga na kujiamini.
Tunayo miundombinu ya kutosha na mandhari nzuri yenye mazingira mazuri ya kujifunza ambayo ni kivutio kwa wadau wetu na hata kwa wanafunzi, kwani inawaamshia hamasa ya kujifunza zaidi kwa utulivu. Watoto hao wamejengewa uwezo mkubwa wa kujitegemea, hasa kujisomea wenyewe kwenye maktaba ya shule wakati wa vipindi vya ziada. Shule yetu ni miongoni mwa shule zilizobahatika kutumia mfumo mpya wa teknolojia mpya ya kufanya kazi na hata mitihani kwenye vishikwambi, yani tablets. Watoto wote wanajifunza na kufanya mitihani yao na kazi mbalimbali kwa kutumia vishikwambi. Vipo vishikwambi vya kutosha na kompyuta kwa ajili ya somo la TEHAMA, na wapo wataalamu wazuri na wabobezi katika matumizi ya kompyuta, na wanaweza kutumia kompyuta bila kuelekezwa na mtu yeyote wanapopewa kazi mbalimbali za madarasani. Michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi hawa wameshiriki katika michezo ya UMITASHUMTA katika ngazi ya kata hadi mkoa. Kutokana na changamoto za kupata ushirikiano kutoka kwa wazazi, ni vigumu kushiriki ngazi za juu zaidi. Ili kuwajengea wanafunzi wetu dhana ya utunzaji wa mazingira, tunaotesha miti ya kivuli na matunda ili kuboresha mazingira yetu. Tunawashukuru wanafunzi hawa hasa kwa moyo wao wa kujitoa na kujituma katika kuyalinda, kuyahifadhi na kuyatunza mazingira ya shule yetu. Ni matarajio yetu kwamba kadri siku zinavyoendelea ndivyo mazingira yatazidi kuwa mazuri na ya kuvutia. Tunawatakia kila laheri na mafanikio katika kuendeleza na kuboresha mazingira yanayowazunguka popote watakapokwenda katika ujenzi wa taifa na hasa wanapokwenda kwa masomo yao ya sekondari. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo changamoto nyingi zinazokabili shule hii, nitataja chache na kwa ufupi. Wapo watoto wanaotoka mazingira hatarishi na hivyo tunayo kila sababu ya kuwa na bweni ili watoto hao wapate mazingira tulivu kwa kujisomea na kujifunza. Pia ipo changamoto ya watoto kunyanyaswa aidha na wazazi au walezi hata kiasi cha kuwakosesha morali ya shule, na hivyo wanakuwa na msongo wa mawazo na kushindwa kuyamudu masomo. Bado changamoto ya bwalo na jiko ipo, japokuwa ujenzi wake tayari umeanza, ila tunaendelea kuwasihi mtuunge mkono siku ya leo kwa chochote, hata mchango wa mfuko mmoja wa sementi, ili ujenzi huo uende kwa kasi kidogo, kwani tumekwama kiuchumi. Tunawaomba watoto msichoke kutuunga mkono, kuhimiza wazazi wetu kuchangia ujenzi huu ili uendelee, na kisha hapo baadaye tuweze kupata bweni, bwalo na jiko na mahali pazuri kwa ajili ya mlo wa pamoja na mikutano mbalimbali. Matarajio. Tunayo matarajio kuendeleza shule hadi ngazi ya elimu ya sekondari, kuwa na bweni kwa ajili ya madarasa ya mitihani na hata kwa wale wenye changamoto mbalimbali, kuwawezesha watoto wale wanaotoka mazingira hatarishi kupata mahali pa utulivu na amani pa kusomea, hasa kwa watoto wa kike. Wahitimu hoye! Wahitimu safi! Hongereni sana kwa kufikia siku hii ya leo. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Tunawapongeza wahitimu wetu kwa kufikia ngazi nzuri ya ushindi kwa elimu ya awali kwetu, kwani mmeweza kuvumilia kwa miaka 7 bila kukata tamaa na bila kupoteza muda wenu au kumezwa na tamaa za ulimwengu. Hongereni sana na kwa kumkamata elimu bila kumwacha. Huu ndio mwanzo wa maisha yenu, hivyo mnapojiunga na masomo ya sekondari mzingatie mambo matano yafuatayo. Namba 1, mche Mungu na heshimu kila mtu. Namba 2, tumia muda wako vizuri. Namba 3, kila jambo lifanyike kwa muda wake. Namba 4, tambua nafasi yako. Namba 5, sali daima na bila kusahau neno asante, samahani, karibu, kama tulivyozoea kwa lugha yetu ya shule kwa kusema thank you, I am sorry, you are welcome. Tunawatakia mafanikio katika masomo yenu ya sekondari baada ya kuhitimu ngazi hii ya elimu ya msingi na katika maisha yenu ya baadaye. Endeleeni kuwa taa na mwanga kwa vijana wengine. Onyesheni kwamba mmepata malezi na elimu bora. Someni kwa bidii mkizingatia maandiko matakatifu, Mithali 4:13. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake.
Mshike, maana yeye ni uzima wako. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kushiriki katika kulea na kuwaandaa vijana hawa ili wawe raia wema, wazalendo na washupavu wa nchi yetu na ulimwengu kwa ujumla. Tunawaomba mkawe mabalozi wazuri wa Holy Childhood popote mtakapoenda. Muwe watii na wasikivu kwa wakubwa na wadogo kama mlivyokuwa hapa shuleni. Tunawaasa epukeni tabia ya kuiga mitindo ya kisasa ambayo sio mila na desturi za Kitanzania na hasa katika bara letu la Afrika. Fuateni mnayoelekezwa na walimu shuleni na hata wazazi wenu mkiwa majumbani wakati wa likizo, kwani huo ndio mwongozo utakaowasaidia kufanikisha na kufikia malengo na ndoto zenu hapo baadaye. Vijana mnatumwa kuwa mabalozi wa maadili popote mtakapoenda. Epukeni makundi yasiyo na tija katika maisha yenu, hasa ya ulevi, ya uvutaji bangi, madawa ya kulevya, ushoga, ndoa za jinsia moja, ulawiti, usharobaro, wizi na uzururaji. Hayo yote hayana maana katika maisha yenu, badala yake ni majuto na ukataji wa tamaa. Mwisho wa yote ni kifo na kukosa mbingu ambayo ni makao yetu ya milele. Swala la malezi halina utu uzima. Uzima utakuwepo endapo mtoto ana maadili yastahilio katika jamii ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtoto kufuata maelekezo ya wazazi na walezi wapo majumbani na popote pale. Msiyapuuzie maadili wanayowapatia wazazi wenu, hata kama hawajasoma kama ninyi, hata kama yamepitwa na wakati, au hata kama wao walizaliwa wakati wa PO Box na nyie mmezaliwa wakati wa .com. Taifa letu linawangoja na linahitaji vijana wacha Mungu, wenye hofu ya Mungu na waadilifu. Tuna imani ya kuwa mmeiva na kukomaa vya kutosha, na sasa tunawatuma mkayaishi mliojifunza hapa shuleni kwa vitendo, hasa katika masomo yenu ya sekondari. Shukrani za dhati kwa walimu waliotembea na watoto hawa kutoka chekechea hadi darasa la 7. Wamefanya kazi nzuri na nzito ya kuwaondoa katika ujinga na kuwawezesha kujua mengi, ikiwepo kujua kusoma na kuandika bila kukata tamaa. Kufundisha mtoto hadi kujua kusoma na kuandika na kuweza kufaulu kujiunga na elimu ya sekondari sio kazi ndogo, na hasa ukizingatia kizazi cha sasa akitaki kuchoka, ni lazima kutumia nguvu ya ziada. Kwa jitihada kubwa za walimu wetu, shule imeendelea kutoa elimu na maadili bora hadi sasa, na hivyo kuwawezesha wanafunzi wanaohitimu masomo hapa shuleni kuweza kumudu masomo ya sekondari popote hapo Tanzania. Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa sadaka. Wapo wafanyakazi ambao sio walimu. Wote ninawashukuru kwa niaba ya uongozi wa shirika kwa huduma zenu nzuri ambazo zimewezesha wanafunzi hawa kusoma kwa utulivu. Mfano, bila chakula wasingeweza kusoma, bila karani au mhasibu au ulinzi au dereva na huduma nyingine zote ambazo sijazitaja. Nasema asanteni na Mungu awabariki nyote. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa kukubali kushiriki nasi siku ya leo na tumefarijika sana. Uwepo wenu umetuongezea matumaini kwamba tupo pamoja katika jitihada za kujenga na kuendeleza taifa letu la Tanzania. Tunawashukuru wote mlioshiriki katika tukio hili la kihistoria katika shule yetu. Tunawaombea baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yenu. Asanteni sana na karibuni tena shule ya msingi ya English Medium ya Holy Childhood. Mungu awabariki watoto wetu wa Tanzania. Mungu awabariki wazazi walioshiriki katika mpango wa Mungu wa uhai na kulea. Mungu awabariki walimu na walezi wote walioshiriki kuwalea watoto hawa. Mungu ibariki Holy Childhood. Imeandaliwa na Sister Makrina, mwalimu mkuu shule ya msingi English Medium Holy Childhood.